Kuna wakati mwingine huwa natafakari sana na maneno fulani ambayo nayazungumza, kwa sababu nimejaliwa kutafuta ama nimejaribu kutafuta watu ambao najua kutafsiri ndoto, maneno, lafuzi. Nimekosa kwa sababu kuna wakati ambao huwa najitafakari na huwa kana kutafakari ni wakati gani muda unapobadilika nikapata maneno na sauti isiyokuwa na tafsiri ndani yake. Naamini umenielewa, japo ndo hivyo. Nakuomba kitu kimoja, usije ukatumia maneno makali ya kunidhihaki. Mwenzio nishajeruhiwa, ilo naamini unalijua, japo wengine wanajiita kwamba eti ni sukari ya daa. Naamini nawaelewa watu Platinum na Zuchu eti ni sukari, na wengine wanatumia matangazo, lakini we sukari yako si ya yote yule, ni ya kwangu mwenyewe. Ndio maana nakupenda. Ila kuna kitu ambacho unaona kinakupa wakati mgumu sana unapohisi kwamba mimi si shine, sivai vizuri, sinuki vizuri, aka sijajaliwa staili wa madaa, sijajaliwa chochote kile, ila nilichojaliwa mapenzi ya dhati, furaha na tabasamu mbele yako. Na mimi unanielewa. Kukupenda kwako, maskini ya Mungu, ulikuwa mtu wa dhati sana, aliyebarikiwa tunu ya upendo, huruma. Unyonge ulinitolea, macho yako yalilegea pindi uliponiona mwili wangu wote umejaa makovu, ukaamua kunisafisha kwa sauti ya upole, mapenzi ya dhati na kunichua. Hakika wewe umebarikiwa tunu ya upendo, upole, kweli najivunia. Ndio maana nakupenda, wendo wangu Malkia. Umenijalia kunifanya mimi nimejaliwa kufanywa niwe mwenye tabasamu juu yako. Kamwe daima sitokusahau. Hata kama tukiishije, nitatumia mfumo wa Mungu anavyotuambia. Tukitenda wema, tukaheshimiana, tukaaminiana, ni sehemu mojawapo ya kuingia peponi. Alafu peponi tutakuwa vijana kama mimi na wewe nilivyokuona mara ya kwanza. Nakupenda sana Malkia wangu. Ebu ukitekenywa basi tabasamu, usicheke sana. Ukicheka wahenga watakunyemelea. Na mimi umenielewa. Na isitoshi na hilo, ukikumbatiwa kumbatika kweli, usigangamale. Ebu legeza mwili wako walau nijivunie. Na mimi umenielewa. Ila shida yangu ni moja kwako tu, wasiwasi wangu. Unajua uzuri wako, wengi walisema eti unanukia vizuri, wale watu wenye kutamani vizuri vizuri watakukimbilia. La hasha, kumbe ukakuta mimi nimetunukiwa utamu kama wa asali. Wengine wanakumind, lakini wewe ndio umenivutia. Nakupenda sana Malkia. Ebu nitunzie kikapu cha salamu na mapenzi ya dhati, kamwe daima sitokusahau. Asante Mungu kunipatia wangu wadudu, waridi wa moyo, faraja la hisia, tulizo na tabasamu, kicheko na jivunia. Na mimi umenielewa, lakini kuna tatizo moja ambalo linanisibu huku. Umbali wako ndio unanipa mashaka. Safari yako bado sielewi. Lini warejea mwenzio nisije nikaendelea kukondeana? Nakupenda sana.